Zoezi la ufungwaji viti kwenye uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam linaendelea ikiwa ni wiki ya tatu. Zoezi hili linaendelea hapa. Uwanja huu kama unavyotazama umekuwa na mabadiliko makubwa kabisa, viti vikiwa vimefungwa na zoezi likiwa linaendelea kufunga viti sehemu ambazo hazijafungwa.
Tulianza zoezi wiki ya kwanza kwa vile kulikuwa na mashindano ya Dapot Kagame Cup yaliyoanza. Kwa hiyo tulishindwa kwenda na kasi kwa sababu uwanja ulikuwa unatumika. Tulikuwa tunaenda hatua kidogo, tunatulia, mechi inapoisha tunaendelea. Kwa hiyo matarajio yetu tukufunga viti 5,000.
Uongozi wa Azam FC umeingiza takribani viti 10,000 licha ya kuwa ni viti 5,000 pekee ambavyo vitafungwa uwanjani hapo. Na kila jukwaa lina mgawanyo wa idadi ya viti, huku tayari majina mapya ya majukwaa yakibainishwa.
Kuna jukwaa ambalo liko hapa kulia kwangu ambalo jukwaa hili tumevifunga viti 1,044 ambalo tumelipa jina la jukwaa la Azam. Nyuma yangu tunategemea kufunga viti 1,300 ambalo litakuwa jukwaa la football. Alafu kuna jukwaa lile la klabu ambako tutafunga viti 1,250. Yeah. Na kuna VIP B ambayo hii ina 2004, jukwaa ambalo tumelipa jina la 2004. Kuna viti 387.
Kwa msimu wa 2023-2024, zaidi ya timu 4 kutoka nje ya Tanzania zimetumia uwanja huu wa Azam Complex kama uwanja wake wa nyumbani katika mechi za kimataifa, wakati hapa nyumbani vigogo Simba, Yanga, KMC, JKT Tanzania ni miongoni mwa watumiaji.
Ambako kuna timu ya Burundi ya Bumamuru, kuna timu ya Djibouti timu mbili, kuna moja ile ya Altasola 7 na wengine wale Djibouti Telecom Asas wanatutumia. Ya, ambako nakumbuka kuna mechi kubwa ambayo ilichezwa hapa, mechi kati ya Bumamuru na Mamelodi Sundowns. Ndio mechi ilichezwa hapa.
Ukisema Azam FC unahitaja timu fahari ya Wanatemeke, hususan viunga vya Mbagala mpaka Mbande, na muonekano huu mpya umeonekana kuwagusa baadhi ya mashabiki wake.
Mimi nitoe shukrani zangu kwa viongozi wangu wa Azam FC, kuanzia viongozi wangu nani wa juu mpaka wale wa chini. Wamefanya jitihada kubwa sana na hii nawapongeza kwa asilimia 100%, na mimi naomba wafunge haraka haraka, ni mradi mashindano haya ya kimataifa, basi watu wakija wakae kwenye viti.
Kwanza tunafarijika kwa timu yetu kupiga hatua kila kunapokucha, sababu ni timu ambayo inaonyesha mifano kwa timu kongwe ambazo zipo katika nchi yetu, hizo za Simba na Yanga, na pia ni timu ambayo inaleta mapinduzi makubwa. Yaani toka ilivyoanzishwa mpaka hivi sasa haijawahi kufanya kitu kinafanya kitu tofauti kila kukicha.
Uwanja huu umezinduliwa rasmi na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete mnamo tarehe 21 Machi 2013. Jina langu ni Masoud Lihenye wa Azam Sports.